Akifungua hospitali ya wilaya Kaskazini B Pangatupu, ikiwa ni shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema ni faraja kubwa kuona Wazanzibari wanajivunia matunda ya mapinduzi na huduma bora za kibingwa zinapatikana. Amefahamisha kuwa serikali tayari imejenga hospitali 10 za wilaya kwa lengo la kupunguza msongamano wa wagonjwa kwenye hospitali nyingine.
Serikali yenu imejipanga kutekeleza mikakati yote kwa lengo la kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Muwe na imani na serikali yenu. Kwa maono ya kiongozi wetu mkuu Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya, inalenga tu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma katika mazingira bora kama ambavyo mnaona, viwango vilivyokubalika kama ambavyo mnaviona, na huu ndio msukumo unaoifanya serikali kuendelea kuweka mifumo mbalimbali inayoweza kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi wake.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema vituo vya afya 18 vya wilaya Kaskazini B vitaweza kupeleka rufaa katika hospitali ya wilaya Pangatupu. Na katika kuimarisha huduma za afya, wizara imepiga hatua kubwa katika kuondosha tatizo la matibabu katika vituo vya afya vya wilaya na mikoa.
Sasa hivi tuna vitanda vya kulaza wagonjwa 2645 baada ya kumaliza ujenzi wote tuliojenga. Mambo si hayo, tulikuwa na ICU moja Mnazi Mmoja ambayo ina vitanda 8. Sasa tuna ICU 14 ambapo kwamba zina vitanda 80.
Akitoa taarifa ya kitaalamu ya Wizara ya Afya, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Amur Mohamed Suleiman amesema hospitali ya wilaya Pangatupu imejengwa kwa fedha za Uviko 19 na ina uwezo wa kulaza wagonjwa 100 kwa wakati mmoja pamoja na huduma zote muhimu.
Mradi huu jumla ya bilioni 6.7 zilitumika kwa shughuli za ujenzi. Bilioni 2 zilitumika kwa manunuzi ya vifaa vya utibabu ambavyo mheshimiwa umeviona humo ndani, na shilingi za Tanzania milioni 164 zilitumika kwa ununuzi wa ambalesi. Hivyo jumla shilingi za Tanzania bilioni 8.9 zimetumika kwa mradi wote.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema serikali imetekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kupitia sekta ya elimu, afya na masoko. Hivyo ni vyema wananchi kuthamini juhudi hizo, kuitunza miradi hiyo ili iwe endelevu.
Nikwambie kwamba hospitali zetu hizi ni nzuri, na leo mwenyewe umekuja ukaona ndani humo vitu ni vizuri vizuri sana sana sana. Niwashukuru sana rais wetu hawa wawili, Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia kwa juhudi hizi za makusudi.
Ujenzi wa hospitali ya wilaya Pangatupu hadi kukamilika kwake umegharimu shilingi bilioni 8.9. Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.